Nakwambia, narudi tena kusema, acha niangalie kamera. Kijana unayetufuatilia kwa muda huu, ikiwa una simu kuanzia kwa 500,000 kupanda, alafu simu hiyo haikuingizii basi hata 150,000 mwisho wa mwezi, hiyo simu iuze. Jamaa ana kompyuta bro, ukimuuliza hii kompyuta maana inakusaidia nini? Natazama movies. Really? Wewe unatazama movies, wengine kompyuta unaitumia kwenye kazi. Afrika hususan Burundi tumeweka, hatujawekeza, na inatokana pia na system ya shule za Afrika. Afrika tunafunzwa namna ya kuwa wafanyakazi bora, hatufunzwi namna ya kuwa mabosi bora. Unaenda shule, mwalimu anakupa mifano tu yote tu utasikia, soma vizuri ili uweze kutumika serikalini, soma vizuri ili uweze kumtumikia bosi fulani, soma vizuri ili kesho kutwa uweze kupata kazi nzuri. Umeona bana? Sasa ukishakuwa kwenye mambo kama hayo, lazima waajiriwa watakuwa wengi, kwa sababu
Kama kawaida, karibu kwenye kipindi Hakim Show. Leo tuko pamoja na the special guest. Acha kabla yote ajidasisi mwenyewe. Please introduce yourself.
Asante sana Hakim. Mimi naitwa Idrisa Mbazumutima Ture, mtangazaji lakini pia mfanyabiashara, yani mwekezaji, mfanya biashara, nimewekeza sehemu mbalimbali, lakini pia kama nilivyosema hapo awali niko mfanya na mtangazaji na watu wanasema mhamasishaji kwa Kiswahili, yani motivational speaker kwa Kiingereza.
Ndio.
Yeah.
Mhamasishaji. Unaposema kuhamasisha unamaanisha nini ili wasikilizaji na watazamaji waweze kuelewa?
Okay, uhamasishaji ni kitendo ambacho mtu anafanya kwa kuhamasisha wengine. Neno kuhamasisha ni kuwapa courage, yani kuwapa watu nisemeje hapo? Yani mtu mfano alikuwa hataki kufanya kazi, wewe unamwambia anafanya kazi. Uhamasishaji ni kitu ambacho kinamfanya mtu kuwa na shauku au kuwa na uwezo wa kufanya kitu fulani alikuwa hana. Kinaweza kuwa kiko ndani ya uwezo wake au nje ya uwezo wake. Uhamasishaji tena unakuja katika namna nyingine ya kutoa ushauri katika jamii, mambo ya kisiasa, mambo ya kidini, mambo ya kijamii, umeona bana, mambo tofauti tofauti, lakini kwa ujumla wote inamaanisha kwamba maendeleo kwa ujumla. Ndio maana ya uhamasishaji.
Asante sana, na niwakumbushe wapendwa watazamaji pia wasikilizaji ya kwamba hapa ni Malengo Media, kipindi ni Hakim Show kama kawaida, na kama haujabonyeza hapo panapoandikwa subscribe, ndiyo muda ili uweze kubonyeza ili mambo yazidi kuwa vizuri sana. Kipindi chetu cha kwanza The Hakim Show, vile vile wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, hapa kwenye Malengo Media, hiki ni kipindi ambacho kinaitwa Hakim Show na vile vile ni kipindi ambacho kitakuwa kinarudi siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, hata pia mwaka kwa mwaka. Tunawasihi muendelee kuwa nasi. Leo tuna mada moja tu inayohusiana na ajira. Sasa our special guest, we are going to ask you about ajira. Ajira ni nini?
Asante sana kwa swali zuri. Kwa wale ambao wafahamu nini maana ya ajira, ajira ni imegawanyika katika vipengele vingi sana, lakini kwa ujumla tu ajira ni namna ambavyo mtu anaweza kufanya ili aweze kupata pesa. Hiyo ni maana halisi ya, yani kwa ufupi, ajira yote ile ni lengo lake ni kupata pesa. Umeona bana, ukisema mimi nataka kujiajiri, maanake wewe unatengeneza mfumo wa kukupa pesa binafsi wewe mwenyewe bila kumtumikia mtu mwingine. Maanake sasa ya ajira inakuja kwa lengo la kutafuta pesa.
Kutafuta pesa.
Yeah.
Unapomtumikia mtu mfano anakupa pesa, hiyo ni ajira. Ajira kwa anayelipa na kwa anayelipwa ni ajira au?
Ajira, mfano twende kwa katika nouns ndio tutavielewa vizuri.
Ndio.
Ukishasema mimi ni mwajiriwa, yani wewe umepewa kazi na mtu mwingine. Mfano wewe ni mtangazaji wa Malengo TV au Malengo Media, maana yake wewe umeajiriwa, wewe ni umeajiriwa kwenye media fulani, lakini mtu ambaye aliyetoa hiyo ajira, umeona, hakuajiriwa, Yeye ameajiri.
Ndio. Ina maana yote kwa ujumla ni ajira tu kwa ngambo zote mbili. Vile vile tulinganishe, comparison, let's compare, huh? Walioajiriwa na walioajiri hivi tukicompare tunapata comparison gani ama tunapata mwelekeo gani?
Okay, swali zuri sana. Unauliza swali zuri sana. Tuanzie kwanza kwa walioajiriwa. Faida zake zipo nyingi tu. Mfano, unakuwa unajua ni kiasi gani cha pesa utapata mwisho wa mwezi, kinyume na kujiajiri. Ukijiajiri unakuwa huwezi kujua ni kiasi gani ambacho utaingiza utapata kwa mwezi, lakini walioajiriwa wanakuwa wanafahamu, hata akichukua deni anakuwa anajua mwisho wa mwezi mimi nitailipa, sababu anakuwa anajua ni kiasi fulani cha pesa ambacho napaswa kupata kila mwisho wa mwezi. Lakini pia walioajiriwa wanapata fursa nyingi, hususan pale ambapo wanajifunza sana. Unajua unaweza kwenda kuajiriwa sehemu ambako unakuta kuna ukusanyiko wa watu tofauti tofauti, mila tofauti tofauti, watu waliotoka sehemu maeneo mbalimbali duniani. So ukiajiriwa kwenye kampuni fulani utapata ujuzi kutokana na pande zote mbili. Unaweza kupata ujuzi kwenye experience, unaweza unakuwa mfano wewe ni fundi garage. Sasa unaenda kuajiriwa kwenye kampuni kubwa ya utengenezaji magari. So experience yako, uzoefu wako ulikuwa Buyenzi. So unakuja kukutana, unafanya sehemu moja na watu ambao walitoka Uganda, Kenya. Sasa experience itakuja kuwa kubwa kwa sababu ulifanya kazi na watu mbalimbali. So hizo ni lakini pia kwenye pesa kama nilivyosema hapo awali, unakuwa unafahamu ni kiasi gani cha pesa ambacho utakipata mwisho wa mwezi. Hiyo ni faida kwanza za kuajiriwa. Lakini pia faida za kujiajiri ni faida kubwa kuliko hizi za kuajiriwa. Kwa mfano, unapojiajiri unakuwa unajiwekea malengo yako mwenyewe, unapanga muda mwenyewe. Unaweza kusema mimi leo sifanyi kazi na haufanyi. Unaweza kusema mimi nitafanya kazi muda mwingi, unafanya. Kinyume na kuajiriwa. Unajua ukiajiriwa unapangiwa mida. Pengine unaweza kuwa unaumwa au unasikia unachoka. Umeona bana? Sasa ukishachoka ule muda wa kwenda tena kufanya kazi unakosa, lakini huna namna kwa sababu umeajiriwa, umepewa kazi na mtu fulani, lazima utaifanya. Kinyume na kujiajiri, unajipangia kazi mwenyewe. Unasema mimi lazima niamke saa 2, nirudi nyumbani saa 9. Ni hivyo. Muda mwingine unaweza kwenda asubuhi, mimi sijisikii vizuri, narudi nyumbani. Lakini pia unaweza kupanga kazi zako jinsi unavyotaka wewe. Maoni yako unayapa kipaumbele. Pesa unayoipata inakuwa kubwa na inazalishwa sana kuliko yule ambaye aliyeajiriwa. Kwa sababu gani? Unapojiajiri, faida ni zinakuja ni pale ambapo pesa yako inakuwa na mikakati fulani, pesa yako inakuwa ya malengo fulani, pesa yako inakuwa inajichunga kiasi kwamba una gharama nyingi. Mfano unalipa kodi ya nyumba, sijui unalipa wafanyakazi, sijui unalipa serikali, sijui unalipa sijui umeme, bills zote, maji, umeona bana. Sasa pesa yako lazima uitumie ipasavyo ili kuweza kukidhi haya mahitaji yote kwa wakati mmoja. Hivi ni vitakufanya wewe ukue zaidi, uwe na malengo, ukue zaidi kiuchumi, kitabia, kwa sababu kuna tabia pia za watu ambao walioajiriwa na tabia za watu ambao waliojiajiri. Kwenye utabia iko hivi, mtu aliyeajiriwa anakuwa na ile tabia hata nisipofanya kazi nitalipwa. Lakini aliyejiajiri, kama sifanyi kazi sipati chochote kile. Mfano ukiajiriwa unaweza kumwambia bosi, mimi siji leo naumwa. Na hata pawe kazi kubwa kiasi gani utajali afya yako kwanza. Lakini ukijiajiri mwenyewe utasema kama mimi siendi kwenye kazi, pengine dawa sitapata. Umeona bana? Sasa kuna ukuaji wa akili. Kama akili ingekuwa inapata vyakula, basi aliyejiajiri atakuwa anapata mlo kamili kuliko aliyeajiriwa. Nahisi nimeeleweka hapo.
Kama kawaida, swali ndio au hapana? Hivi waliojiajiri na waajiriwa wengi ni wapi kwenye ulimwengu wa sasa?
Walioajiriwa ni wengi sana kuliko waliojiajiri.
Ndio wengi. Na hasa kwa nini wengi?
Kwa sababu kujiajiri ni uthubutu, kujiajiri ni usujaa, kujiajiri ni nguvu ambayo ipo nje ya nguvu ya mwanadamu yote ya ile.
Unajua kuna kitu ambacho tunafunzwa na inatokana pia na system ya shule za Afrika. Afrika tunafunzwa namna ya kuwa wafanyakazi bora, hatufunzwi namna ya kuwa mabosi bora. Mfano, unaenda shule, mwalimu anakupa mifano tu yote tu utasikia, soma vizuri ili uweze kutumika serikalini, soma vizuri ili uweze kumtumikia bosi fulani, soma vizuri ili kesho kutwa uweze kupata kazi nzuri. Umeona bana? Sasa ukishakuwa kwenye mambo kama hayo, lazima waajiriwa watakuwa wengi, kwa sababu schools, yani shule zina produce, yani zinazalisha waajiriwa wengi kuliko watakaojiajiri. Umeona bana? Sasa tuchukulie mfano kwenye system ambayo tunayo shuleni. Ni system ngumu sana kiasi kwamba hata mwalimu hana uwezo wa kujiajiri. Akitoka pale shuleni kufundisha, basi kibarua kimeota nyasi. Lakini pia huyo mwalimu hawezi kukupa namna ambavyo unaweza kujiajiri. Unakuta mtu anafundisha entrepreneurship au entrepreneurial shuleni, lakini hana biashara yoyote anayoisimamia au hana duka lolote lile. Tuache duka, hasimamia hata kampuni fulani ambayo inampa pesa ili aweze kufanyia mahesabu kampuni ile. Lakini mwalimu huyo huyo unakuta ni mwalimu anayepana somo la kibiashara shuleni. So hili inatuonyesha kwamba hata walimu pia wakiachishwa ile kazi ya kufundisha, wao pia wanaweza kuwa ma jobless, yaani watu ambao hawana kazi mtaani.
Sasa unapozungumzia kuhusu hiyo ulezi education, nafikiria nikilinganisha na maneno ambayo unaweza kuyazungumza kwa sasa, nafikiria kwamba unataka ku downgrade, unataka kushusha thamani education. Ina maana education haiwezi kaunda, haiwezi katengeneza wale self employers, wale ambao wa kujiajiri. Education haiwezi kawaunda, haiwezi kawatengeneza.
Mfumo wa elimu tuchukulie hapa nchini Burundi, kila mtu anaufahamu. Hadi sasa wameweza kuwekeza, Mungu alisaidia wakaweka baadhi ya somo ambazo zitakuja kusaidia kesho kwa wafanyabiashara, wawekezaji, lakini pia wajasiriamali. Kwa mfano hizi biashara za ufugaji, sijui kilimo, tunavisoma shuleni kwa sasa hivi, lakini hasara zake zinakuja, tunafunzwa na watu ambao hawana hiyo experience ya kilimo, hawana ile experience ya biashara, hawana ile experience ya yale maisha, kwa sababu kuna masomo lakini pia kuna uzoefu kwenye swala lile. Kwa mfano, uchukue mtu aliyesoma Kiswahili then umpe course ya Kiswahili, hapo utakuwa umepatia. Lakini uchukue mtu aliyesoma Kiingereza shule, lakini unampa course ya afundishe mfano Business Management University, kwa sababu tu ni mwalimu. Walimu wana kipaji bwana. Mwalimu anaweza kukufunza kitu ambacho hajawahi kukifanya katika maisha yake. So mimi sijadidimiza elimu, nikukumbusha tu ya kwamba elimu ni msingi bora wa maisha. Bila elimu bro, hakuna ambaye anaweza kutoboa. Hata wafanyabiashara wakubwa, matajiri wakubwa wanawatumia wale waliosoma zaidi kwenye kazi zao.
Na hasa kwa nini watu wengi ambao wana mali, wana mipesa hapa ulimwenguni, wengi wao wame drop out, walitoka ndani ya vyuo vikuu huko Harvard University, ukimwona mfano huyu watu wakubwa tu, mfano mwenye Facebook Mark Zuckerberg ame drop, alitoka kwenye masomo, ushaona, sekondari amemaliza, lakini alipofika university akatoka. Bill Gates vile vile. Kwa nini kuna hiyo tabia hao waliojiajiri wana tabia ya kutoka ya kuachana masomo mapema, yani hawaendelei kabisa? Na mtu mwingine alisema ya kwamba masomo ni kama industries ya kutengeneza umaskini. Unaungana naye? Swali ni mbili hapo.
Okay, so mimi naweza nikasema kwamba asilimia kubwa ya matajiri duniani hawajaenda chuo, lakini walisoma sekondari tu peke yake. Hii inatuonyesha kwamba sekondari ni ya muhimu sana kuliko chuo. Wengi wanasema kwamba chuo ni kwenda kupoteza muda. Kuna baadhi nakubaliana nao, lakini kuna baadhi ya wengine sikubaliani nao. Kila mtu duniani akishafahamu yeye ni nani na alikuja kufanya nini duniani, huwezi kumletea mambo ya shule bro, huwezi. Mark Zuckerberg hakuna shule yoyote duniani inafunza jinsi gani ya kuunda Facebook. Ndio maana ameacha shule akaenda kuiunda mwenyewe. So hawa matajiri wengine, mfano Dangote, hakuna shule ambayo inaunda jinsi gani ya kutengeneza ya kuzalisha simenti, hakuna. Aliacha, ndio maana akaenda kufanya nini? Kuwekeza kule.
So shule ukishafahamu kama pengine kama future yako ipo shuleni, soma. Lakini kama shule inakuja kama vile Afrika ilikuja kuzuia malengo ya watu wengi. Mfano, inatokana na malezi. Mtoto ana kipaji cha kucheza mpira. Sasa hivi mwanasoka duniani ambaye ana mafanikio makubwa zaidi ni Cristiano Ronaldo. Huyo ni hakusoma wala nini, ni mtu ambaye anatumia kipaji chake ili kupata pesa, mipesa yoyote. Posti yake moja ana charge kama zaidi ya dola 500,000 posti moja. Anaposti kila siku. Sasa mzazi akimwona mtoto anacheza mpira anamshambulia kiasi kwamba anafanya dhambi, anafanya kosa la jinai, lakini hicho kitu ambacho hakipo kwa wengine. Kama mtoto wako ana kipaji cha kuwa daktari, mwache akasome, kwa sababu kuna mambo mengine huwezi kuyapata mpaka uingie shuleni. Lakini kama ana kipaji cha mpira, kwa nini umwendeleze hadi asome ma business management, sijui akuwe daktari, na wakati mwisho wa siku atakuwa kuwa mwanasoka? Mtu akiwa na kipaji mwache tu aende. So masomo muda mwingine yanapoteza muda, yanaua malengo ya watu wengi sana, hususan barani Afrika. Afrika ndio sehemu pekee ambako mzazi anakuwa hajui mtoto wake anataka nini ili afanikiwe, kiasi kwamba anamuonesha kwamba shule ndio msingi wa maisha. Wakati mwingine shule ilikuja kuharibu maisha ya wengine, na wakati mwingine shule ilikuja kuwa faida kwa watu wengine. Chukulia mfano, huwezi kuajiriwa kuwa waziri, umeona bana, wa elimu kama hukusoma. Huwezi kuajiriwa kuwa daktari mkubwa kama haujaenda shule. Kuna vitengo fulani lazima usome kweli, lakini kuna vitu vingine hupaswi kusoma kabisa, hupaswi. Cha muhimu ni kujua lugha. Wewe unasoma unajua lugha, unajua kusoma na kuandika, imetosha hiyo. Alafu acha kichwa chako kifanye kazi ipasavyo. Umeona bwana? Shuleni walitufunza mambo ya sijui ma cosinus, sijui ma tangente, sijui ma nini. Umeona bwana? Triangle, sijui ma rectangle nini, vitu kama hivyo. Sasa jiulize sasa, yale mambo yanakusaidia nini katika maisha yako? Wapi na wapi? Eh? Sasa niambie kampuni yote ile ambayo inayatumia hayo mambo. Ila ukiangalia kwa wakati mwingine yanatusaidia wakati wa kufikiri. Mtu ambaye aliyesoma na mtu ambaye hakusoma hawafikiri mamoja. Hawakutuambia kwamba hii vinatusaidia jinsi ya kuelea, kuenea, yani haya mambo yanatusaidia namna ya kuweza kukuza upeo wa kufikiri. Hawakutuambia kwamba hiyo ndio maana halisi ya kusoma mathematics shuleni. Wanatuonyesha kama mathematics, bila kusoma mathematics hakuna chochote unaweza kufanya duniani, sijui nani nani nini, vitu kama hivi. No, kila kitu kina malengo yake. Mathematics iko pale kwa sababu ya kuongeza mtu uwezo wa kufikiri. Sasa kama huna cha kufikiri, utauongezaje huo uwezo?
Haiwezekani.
Yeah.
Na hasa hapa kuna watu hapa duniani ambao ni waajiriwa wa milele. Mtu anaajiriwa toka anamaliza masomo yake, anaendelea kufanya kazi hadi kuingia kaburini. Sasa kuna ulishakuwa na tajiri mwajiriwa?
Matajiri waajiriwa wapo wengi.
Ina maana kujiajiri haifai kama mwajiriwa anaweza kuwa tajiri.
Unajua kuna kuajiriwa na kuna uwekezaji. Kuna ambaye ameajiriwa anapokea dola bilioni, mabilioni ya mapesa, mamilioni hapa nchini Burundi. Wanasiasa wanapokea pesa nyingi Burundi. Watu ni tofauti tofauti hapa nchini wanapokea pesa nyingi, lakini wana vyanzo vingi vya kuwaletea pesa. Wamewekeza. Sasa mimi nataka niweke kitu wazi leo. Afrika hususan Burundi tumeweka, hatujawekeza. Mwana bana, barani Afrika tumeweka, hatujawekeza. Ukishazungumzia kuwekeza, ndio nasikia wakina Mark Zuckerberg, wakina Elon Musk, wakina Dangote, wakina Mo Dewji, wakina Bakhresa. Hawa ni watu ambao wamewekeza. Kuwekeza ni namna ambavyo mtu anaweza kutengeneza pesa hata haihitajiki awe eneo fulani ambayo aliweka pesa zake. Mimi nimelala, pesa inaingia. Mimi nikilala zangu, pesa imeingia. Huyo ndio uwekezaji. Lakini Afrika, barani Afrika tunaweka. Sasa kitu ambacho kimewekwa kinaweza kuibiwa muda wote ule.
Sasa hapo kuna tofauti kati ya investment na saving.
Yeah, huh? Ipo kubwa sana. Kusave Afrika mara nyingi Tunakula alafu tunakuja kusave kilichobaki.
Ndio.
Watu walioendelea, watu wenye maono, watu wenye wana uwezo mkubwa wa kifedha, matajiri, wao wana save, yani wanaweka pesa alafu iliyobaki ndio wanakula. Sasa chukulia mfano Mr. Hakim, wewe unakula alafu unaweka kilichobaki, unakula then unaweka kilichobaki. Sasa kama hujashiba utakibakiza, utamalizia.
Inawezekana lazima utamalizia,
Lakini ukishaweka alafu kilichobaki ndio kala, kile ulichoweka kitabaki, akitabaki.
kitabaki kama kawaida.
Ndio utofauti huyo. Sasa hivi tunatengeneza matajiri wengi, maskini wanakuwa wadogo. Kwa sababu gani? Unakuta mtu anatumia ration tu peke yake 30,000 kwa siku, alafu anasubiria, anamwambia mke wake zitakazobaki weka. Upande wa pili matajiri wanaweka, alafu anamwambia mke wake hizi zilizobaki tumia, jikaze utumie tule, sio lazima tushibe sana, hapana. Umeelewa? Sasa wenzetu wanawekeza kifedha kiasi kwamba hata asiendi kazini, amelala, pesa zinaingia. Lakini sisi hapa Burundi au nchi za Kiafrika, kama ufiki eneo fulani ambako ulipowekezea pesa zako unaibiwa. Huyo ndio tofauti ndugu yangu.
Asante sana Bwana Idris. Ila sasa hapa tuna maswali. Kuna kauli moja inasema, niliwahi kusikia wanasema ya kwamba, sijui kama una support ama uko una contradict hii kauli. There are some people who say maskini anatumia sana kuliko tajiri. Ni kweli?
Kweli sana, vizuri sana.
Fafanua kivipi?
Mfano, tajiri wana mfuko unaitwa mfuko wa dharura. Huyu mfuko maskini haonaga kabisa. Mfuko wa dharura ni ule mfuko ambayo ni pesa anajiwekea. Hii si kwa tajiri tu peke yake, ni mtu mwenye maono ya mbali, objectives, malengo. Anajiwekea, anasema mimi familia yangu, kwa mfano mimi nimeajiriwa au nina kampuni fulani, ikipigwa mnada mfano, ikipata hasara, sijui kazi imeisha, nitaishije? Kuna pesa fulani hivi anakuwa ameweka hata miezi misita, mwaka mzima, hata asitumiki, anaweza kula akabaki vile vile unavyomuona. Huyo ni nani? Ni mtu ambaye mwenye malengo, si tajiri, mtu mwenye malengo. Acha sasa nikupe mfano. Maskini tunatumia pesa nyingi kuliko matajiri. Kwa mfano, sasa hivi kuna mtu ana mke mmoja, anatumia kwa siku moja 20,000, 25,000 matumizi ya nyumbani tu. Huyu mtu hana kazi maalum ambayo inampa pesa fulani kadhaa. Umeona bana? Huyu huyu mtu anachukua, anaenda kuishi sehemu mbali na kazi yake. Huyu mtu anachukua uwezo, anakodi nyumba pesa nyingi. Unakuta kwa mwezi ukipiga mahesabu anatumia milioni 1 matumizi yote kwa mwezi, lakini pesa ambazo anazozipata kazini ni 500,000. Sasa huyu mtu lazima awe muongo, atafanya udanganyifu mwingi sana ili aishi. Unaona, ndio maana utasikia huko Mswahili sijui na nini nini na nini. Afu isitoshe huyu huyu mtu anaongeza mke wa pili, wake wawili, kwa siku moja anatoa 50,000 bro. Alafu nataka siku moja uwe tajiri au siku moja uwe umefanikiwa, umiliki kampuni, umiliki nyumba yako mwenyewe, umiliki gari, uwe na maisha mazuri. Matajiri mwaka ukianza wanakuwa na taratibu ya kusherehekea mwaka. Masikini tunasherehekea kitu ambacho hatukufanya. Matajiri anasherehekea namna ambavyo ameachieve, amepiga hatua. Mfano, mimi niliwahi kuongea na moja ya mama mmoja hivi, kweli ana mafanikio makubwa. Aliniambia kwamba Idrisa, lazima uweke yani kipato chako, matumizi yako yote ambayo unayo yasiwi juu ya mshahara wako, utafanikiwa zaidi. Lakini ukiona matumizi yako yote yanakuwa juu ya mshahara wako, yani wewe unafanya kazi kwenye hasara. Japokuwa una kazi, lakini unahesabiliwa kama huna kazi.
Kama unatufuatilia kwa muda kama huu, wewe ni kijana mwenzangu, baba wa familia, tafakari, kaa chini, hesabu mshahara wako au pesa ambazo unazopata kwa siku au kwa mwezi, gawanyisha na matumizi ya nyumbani kwako. Ukiona kama ile pesa ni ndogo kuliko matumizi yako, ujue wewe unafanya vibaya sana katika maisha yako. Kuna watu wanafanya hivi, matumizi yanayopeleka pesa nyingi katika familia nyingi ni mlo, kula. Kuna hii system ya kuweka store ndani. Hii system ya kuweka store, hakikisha store yako isimaliziki. Kama uliweka store ya kilo, tuchukulie mfano 30 za mchele, hakikisha kilo 30 kwa mwezi zisiishe au miaka yako yote zisiishe. Utafanyaje? Umeweka kilo 30 kwenye store yako, pakishatoka kilo 15, weka vingine vilo kama 5 au 10 kama una uwezo. Usikubali store yote ikamalizika. Hii itakusaidia hata mwisho wa mwezi unakuta unatumia hela kidogo sana kwenye maemezi kuliko hapo awali. Wekeza kwenye store, acha kutoa pesa za kwa siku kwa siku kwa siku, unajiua. Kuwa na malengo, kuwa na fikra ambazo unasema mimi kwa mwezi natumia kitu fulani. Matajiri wananunua hadi Colgate ya kupiga mswaki, wananunua hadi sabuni za mwezi wote au hata miezi misita, wananunua mafuta. Hii yote wakiviweka ndani, hakuna mambo ya njaa. Labda familia yake iseme baba, tumechoka kula wali na maharage, ndio atawabadilishia kidogo, na hapo akibadili ni pesa kama kwa mwezi hazifiki hata laki. Umeona?
Sasa hivi kwa
Sisi tunatumia pesa nyingi kuliko matajiri. Tunanunua vitu vya bei ghali. Tazama vijana wa mtaani, mtu anavaa kiatu cha 150,000, suruali anavaa 100,000 au 80,000 au 60,000, tuenda kwenye t-shirt 35,000 40,000, chain kama ya 200,000, nguo ya ndani 30,000. Ukimwangalia, ukihesabu watch, saa ananunua 100,000, hesabu pesa alizovaa ni milioni hata 2. Lakini muangalie huyu kijana anaishi kwao, bado anakula na mama yake, mama yake mgonjwa, hana hata uwezo wa kumnani. Yaani unakuta ni watu ambao wanatumia matumizi mengi kwenye vitu ambavyo havina thamani, havina umuhimu katika maisha yao. Wanatumia pesa nyingi kwa kuweza kuimpress, kwa kuweza kuwavutia watu wengine waone kama wana maisha mazuri. Dada zetu, ukitazama dada zetu wanatumia ma iPhone. iPhone ya juzi kati hivi tayari kuna dada ambaye anayo zaidi ya milioni 15, milioni 20, milioni 10, 5, 8. Anatumia simu ya pesa kama hizo, anavaa nguo za bei ghali, mafuta ya 200,000 kwa mwezi, makucha kila siku anabandika kwa wiki hata mara tatu, nywele anabadili kila siku. Haya ni matumizi ambayo tajiri hawezi kufanya, na haya ni matatizo kwa malezi. Wewe unakuwa kwenu wanakwambia huwezi kuwa kama Bill Gates, lakini kuna mwingine anakwambia mimi mtoto wangu mimi lazima atapata kile kitu ambacho anachokitaka. Ana invest mawazo, fikra nzuri, positive mind. Lakini huku mindset zetu wanatuonyesha kwamba wewe mwanaharamu utafanya nini wewe katika maisha yako? Inafikia hata kiasi ya kwamba mtoto akikojoa kitandani wanamtusi matusi yote duniani, shenzi, nyangaragata, nini nini. Mtoto anakuwa katika maadili mabaya, anaona kama hakuna chochote kinachoweza kufanya katika maisha yake. Umeona bana, sisi tuna invest kwenye mambo ambayo hayana umuhimu sana. Vijana tunatumia hela nyingi sana kuliko matajiri. Hata maskini atazama, maskini akiandaa kitu chake anakuwa na malengo fulani. Matajiri kwa kumradhi, tajiri akikwambia mimi nakupa laki, ujua anakuona huko unaweza kumpa 200,000. Tofauti na maskini. Maskini anaweza kuwatoa rafiki zake wote baa, wanakula 500,000 kwa siku moja. Lakini tajiri akikupatia 100,000 yake, ujue wewe utampa 200,000 kesho. Umeona? Kila kitu ni matumizi. Kama unajua kutumia pesa zako, haijalishi wewe ni tajiri au maskini. Na kuna matajiri pia wana akili potovu. Alibarikiwa pesa lakini hakuzifanyia kazi. Pesa za urithi wanazitumia hovyo. Hao ndio wanaowaua sahawa vijana wetu. Sasa nikasema hivyo ndugu yangu.
Ndiyo, sasa kwa in short, let's speak briefly on this third question. Ni ipi hasara ya kuajiriwa kwa dunia sasa? In brief, how being employed.
Yeah, kuna Swali umeliuliza linaambatana na hilo. Lisema kwamba ni hivi mtu aliyeajiriwa maisha yake yote hasara zake ni zipi? Inaambatana na hiyo. Unajua mambo ya kuajiriwa bana katika dunia ya kileo yanapigwa vita. Ukiangalia Marekani, Canada pamoja na Australia na baadhi Japan wameanza juzi hapa. Baadhi ya nchi za Ulaya, barani Ulaya, hapa Europe wameshafanya hivyo. Unakuta wanaolima si binadamu, ni machines. Machine ndo zinavyolima. Wanaotengeneza kompyuta ni robot. Umeona? Roboti. Wanaandaa vitu ambavyo vitafanya kazi kwa ufasaha, kwa akili, kwa muda kiasi kuzidi binadamu. So kama wewe unasoma ili uweze kuajiriwa bro, tambua kwamba dunia ya kesho hutapata hiyo nafasi. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, dunia inaenda kwa kasi kiasi ya kwamba hakuna mtu anaweza kukwambia kama mshahara wake unamtosha. Hajawahi kuwepo katika dunia hii. Kila siku hata upokee milioni 5 utasema kama hizi pesa hazinitoshi, kwa sababu kawaida Afrika ukipokea pesa nyingi utajipa majukumu mengi. Kama ulikuwa unaishi Kinama, utaenda kwanza Kiriri, Mutanga, Kigobe, uchukue nyumba, ukodi nyumba, upango wote, ua wote, umeona bana. Sasa athara za kutegemea kazi ya mwenzako ni hizi. Kuna neno moja hivi wanasema kustaafu. Kustaafu kitaalam ni hivi: tumekuchoka, ondoka. Hiyo ndio maana ya kustaafu. Asije kuambia mtu kwamba kustaafu umeacha kazi kiheshima. Hapana, mwenye kampuni anatumia ustaarabu wa kuonyesha tu kwamba tunakuaga kwa kiheshima, huyu amestaafu, amekuwa mtu mzima. Njia nyingine wanakuambia ondoka, hauwezi na kufanya kazi kwenye kampuni kwa sababu huna ule uwezo kama uliokuwa napo hapo awali. Huna ule uwezo ambao tulikuwa tunakuzoea mwanzo. Kichwa chako hakiwezi kufikiri upya, hauwezi kuunda mambo mapya, ubunifu wako umechoka,
Yaani mwajiriwa mwishowe anafukuzwa, lakini aliyejiajiri
unakuwaga mbaya sana. Kuna verses moja hivi kwenye Biblia ndio hii unasema asiyetumika na asile. Yaani wewe kama hufanyi kazi hauli, umefutwa kazi, utapata kulaje sasa?
shida.
Au ni waajiriwa? Kama una fikra za kuajiriwa, bosi anaga muda mwafaka wa kukufuta kazi, muda wanaotaka yeye mwenyewe anaweza kuambia kuanzia leo sikutaki ofisini mwangu, utafanyaje? Na ili upate kazi nyingine ni kijasho hapo sasa. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba mwisho wa kuajiriwa unakuwaga mbaya. Watu wanasema ni kustaafu, lakini kule sio kustaafu, ni kufutwa kazi. Sasa wale wazee wazembe, aliyekuwa anakula mshahara wake kila siku anamaliza kwa vimada, watoto wake bado wanasoma huku wanazidi kuoa kila kukicha. Ukifutwa kazi ndio utaamua sasa, utaona sasa umuhimu wa kujiajiri. Kuna kujiajiri na kuwekeza. Unaweza kupewa kazi, unaajiriwa sehemu. Kama mimi naweza nikamfanyia mtu mwingine kazi, lakini na kazi zangu ambazo nimeajiri watu wengine wananifanyia kazi mimi. Hiyo ni mfumo mzuri ambao wa matajiri wengi wamepitia ili waweze kuwa matajiri baadaye. Ni staili ya kupata kazi uitumiki kwa kufikiria kwa kufungua kazi nyingine ambayo itakupa kipato. Mshahara wako hauwezi kukutosha hata upokee milioni 10 bro, hakuna mtu duniani mshahara wake unamtosha.
Okay, thank you very much. Now let's go to the fourth question. We are going to talk about young people nowadays. Young people, I mean young men. Hawa vijana wa sasa ni wafanyakazi na wanapenda kazi wengi wao, lakini maisha yaendi. Kwa nini?
Vijana wa sasa hivi wanapenda kazi ila maisha hayaendi. Vijana wana kitu ambacho wanatakaga kiwe. Mfano, anataka akianza leo kitu kifanikishe hapo hapo. Hiyo tu. Hawana subra, hawataki kuface challenges, yani kukutana na changamoto za maisha. Anataka mfano ukimwambia, "Hey bro, unajua ukiwekeza hapa, ukiuza simu, afu ukasema acha huo unazuza kwa bei hii, unazitoa Dubai, unazitoa wapi Europe, pama hela bro," anawekeza hela. Anapambana, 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 mwisho wa siku mtaji huyo umeharibika. Kitu naweza nikasema kwamba ni kwanza, Ni kutokuwa na subra. Vijana hatuna subra. Unapoanza biashara bro, biashara si pamoja na ajira. Unajua ukiajiriwa, bosi wako hata akwambie nitakupa 200,000. Unalipwa tarehe 30 mpaka tarehe 5 hajakupa, lakini akilini mwako unasema nini? Atanipa. Lakini ukijiajiri, ile promise ya kupewa pesa huna, utapambana kivyako vyako. Na ndio maana vijana wengi wanapakimbia hapa, sababu ni pagumu, ni pagumu mno. Sasa vijana wengi wana kazi, hawapati kazi. Kuna vijana wengi wananikuta inbox wananiambia, Idris, wewe unatoa ushauri wa wafanyabiashara, sasa sisi hatuna mitaji, tutafanyaje? Hivi unaweza kuniambia una mtaji? Wewe kazi ambayo unayotaka wewe hauna, hakuna, lakini kazi zipo. Kazi ambayo unaitaka wewe kufanya ndio hakuna, umeikosa. Lakini usiniambie kama hakuna kazi. Kazi zimejaa bro, zimejaa. Mfano wewe una simu ulinunua milioni 2 au milioni 1, chukule 600,000, 500,000, then unaniambia huna mtaji bro, nikuone sawa? Nikuone sawa kweli? Unaniambia mimi sina mtaji. Nakwambia narudi tena kusema acha niangalie kamera. Kijana unayetufuatilia kwa muda huu, ikiwa una simu kuanzia kwa 500,000 kupanda, alafu simu hiyo haikuingizii basi hata 150,000 mwisho wa mwezi, hiyo simu iuze. Nenda sokoni, pana wakupe hela, fanya mtaji. Hiyo sio simu. Ukiangalia matumizi ya simu yanatuchukua muda mwingi. Kwanza yanatuchukua muda, pili yanatuchukua fedha. Simu inahudumiwa kila mwisho wa mwezi, MBs hizi data. Simu unaweka vocha za kupigia watu simu, umeelewa? Sasa kama hiyo simu ambayo umewekeza hizo pesa 500,000, 700,000, 900,000, milioni 1, then haikupi hata shilingi 100 au 150,000, 200,000 mwisho wa mwezi, hiyo sio simu, hiyo ni zero income.
Zero income.
Ni zile sababu ambazo hasara unajiletea mwenyewe, yaani ni kama unajiletea kitu cha kukuchukua hela ambazo huna.
Ndio.
Sasa solution ni hii sasa. Kama wewe unasema huna mtaji, tazama simu yako, vitu vyako vya muhimu uza. Jamaa ana kompyuta bro, ukimuuza hii kompyuta inakusaidia nini? Natazama movies. Really? Wewe unatazama movies, wengine kompyuta wanaitumia kwenye kazi. Kompyuta inawasaidia kufanya ile secretariat public, studio, tengeneza picha.
Studio,
Wengine kompyuta hiyo hiyo wanaifanyia kuandika habari, kuzisendi nje ya nchi, wengine kuedit, wengine kompyuta wanazifanyia kuandika project ili uende kuziuza kwenye kampuni fulani.
wengine kuedit, ile wewe ni kuwatch movie. Ila kijana anakuwa na
Sasa wewe unachukua kompyuta umenunua 500,000, 600,000 unaweka ndani eti kwa sababu unataka kutazama movies. Muulize sasa movies zinakusaidia nini? Hakuna, zinakula muda, zinakupeleka kitu chochote kile.
waliocheza movie wale wafanyakazi wameshapewa cha kwao.
Tayari.
Wewe unabaki unatazama tu, unafurahisha macho.
Yeah.
Inakupotezea muda kujiajiri.
Wanakuchukua muda, na hali halisi ni kwamba muda unasonga mbele, haurudi nyuma. Kama kuna kitu haukufanya jana, basi hutakifanyaga tena. Ukifanya leo ujue ungekifanya ile ile siku ingekuwa ni hatua nyingine. Yeah.
Okay, thank you very much.
Thank you too.
But before we call it today, acha niwakumbushe kwamba ni Hakim Show kama kawaida kwenye Malengo Media. Ni kipindi ambacho kinaendelea, hakikuishi leo ama kesho. Ni kipindi ambacho lazima kiwashauri. Ushauri mzuri ni kama chakula cha moyo. Vile vile tena tuwakumbusha kwamba Idris atarudi tena ili tuweze kuendelea step by step, mtu anawezaje kujiajiri. Hicho ni kipindi ambacho tutaendelea nyuma kidogo. Asante sana, zidi kusubscribe katika kwenye hii channel yetu Malengo Media kama kawaida. Bye bye.
Bye bye.